Chama cha Wananchi CUF kimetangaza mkutano mkuu wa kuwachagua viongozi wa ngazi za juu ikiwemo mwenyekiti wa chama hicho na makamu wake visiwani baada ya kujiuzulu mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na makamu wake Juma Duni Haji aliyehamia Chadema na kuwa mgombea mwenza wa Lowassa kupitia Ukawa. Tupate taarifa zaidi.
Aidha, chama hicho kimesema kina pingamizi kwa viongozi hao waliojiuzuru akiwemo Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na Juma Duni Haji kuchukua fomu kuwania nafasi hizo kwa kuwa sheria haziwabani ingawa waliojiuzuru kwa matakwa yao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu bara Shaweji Mketo amesema uchaguzi huo unalenga kuwapata viongozi ili chama hicho kijipange upya baada ya kuwa katika kipindi kigumu tangu mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kujiuzuru.
Chama cha Wananchi CUF kimeamua kuanza harakati za kujipanga upya ili kuweza kufufua matumaini wa Tanzania kupata chama ambacho kitaweza kuwa mkombozi wa kweli wa maisha yao kwa kuanza na kuitisha mkutano mkuu wa taifa kwa lengo la kujaza nafasi za wazi za uongozi wa chama ili kuweza kukimarisha tayari kwa kuanza mapambano ya kuwapigania wananchi wa Tanzania katika kipindi cha miaka inayofuata.
Aidha, chama hicho kimelaani matukio ya kufukuzwa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, kutimuliwa kwa wanafunzi Chuo Kikuu Dodoma, pamoja na serikali kushindwa kudhibiti bei ya sukari na kushindwa kusimamia bei elekezi.
Sasa baadhi ya maeneo katika nchi hii watu wameanza kusahau matumizi ya chai kwa kuwa uwezo wa kumudu upatikanaji wa malighafi hiyo, na hasa kwa wale waliozoea kupata chai mara mbili kwa kutwa ama zaidi ya mara mbili, imekuwa ni jambo tata kwao. Waheshimiwa waandishi, uendeshwaji wa kibabe wa shughuli za kibunge kunakopelekea baadhi ya wabunge wa upinzani kutimuliwa bungeni eti tu kwa kuwa walikuwa wameibana serikali kuhakikisha vikao vya bunge vinaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga, yani live coverage, imekuwa nongwa na kosa kwa mtazamo wa tawala unaochangiwa kwa kiasi kikubwa na kutokuwa na weledi wa kutosha kwa naibu spika, ni janga jingine la kitaifa linalohitaji kutafutiwa ufumbuzi wa utatuzi wake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.